Is closed. This water is not coming this side.
Okay.
I want to cut here, this water remove. I want to start the backfilling. Want to pass the water. Yes.
Sawa. Sawa, sasa nimemsikiliza mkandarasi hapa. Hii zimpate yeye.
Wewe tupe maelekezo.
OCD ajaja?
Nimeshakuelewa, umeshasema.
Hapana, OCD ajaja. Kwa sababu hamwezi kuwa serious. Hivi mmeona hii hali? Wananchi wanateseka, barabara watu wanashindwa kwenda kufanya shughuli za uchumi, barabara hazipitiki. Hapa tuna kituo cha tuna zahanati ya Kibugumo. Mtu ana mgonjwa, anamleta na pikipiki, mama mjamzito anapitaje hapa? Mwanafunzi anaenda shule peke yake. Kuna sio kila mzazi, kila familia inaweza kumpeleka mwanafunzi shule. Hapa mwanafunzi anapitaje? Si ataishia kukaa hapa kucheza na maji? Shida ya kutokuanza utekelezaji wa hii barabara ni nini?
Changamoto ilikuwa ni hiyo, ni mvua.
Hapana, mvua haijanyesha Januari. Januari mvua haijanyesha. Eti God, nani God? Mvua haijanyesha Januari. Kwa hiyo acheni masiara. Leo ni tarehe 22. Anzeni hii kazi wiki hii hapa, ikiwezekana Ijumaa. Mimi sitaki excuse yoyote. Nitarudi mwenyewe hapa wiki ijayo. Nitarudi hapa, anzeni hiyo kazi. Msipoanza kazi, ninaapia nitawafuata majumbani kwenu wabebe, ili muweze kufanya kazi kwa wakati. Haiwezekani hii, au usipige simu kwanza tuongee. Hii kazi ianze tarehe 24 Ijumaa. Si mmesema amesafiri? Na hapa kesho peke yake. Tarehe 24 mkandarasi wa barabara ya Kibugumo Msikitini aanze utekelezaji wa kujaza vifusi ili hii barabara iweze kupitika, wananchi waweze kupita na kufanya shughuli zao za kawaida bila kuleta sababu zozote, kwa sababu mlitakiwa muanze Disemba, mpaka leo hamjaanza. Anzeni immediately kadri inavyowezekana. Kama kuna changamoto yoyote iwasilisheni, kama hakuna, kwanza mmechelewa kuanza. Kwa hiyo inamaanisha nini? Hakuna changamoto yoyote ambayo mnaiface. Mngekuwa mna changamoto mngeshaileta mapema, lakini kwa sababu hamjawasilisha changamoto yoyote, mkataba mmesha saini, kazi ianze haraka iwezekanavyo. Mita 800 ni ndogo sana. Mimi wiki ijayo Ijumaa, amini Alhamisi nitarudi. Tarehe 24 mwanze hapa. Mtendaji wa kata utakuwa unanipa taarifa, amini afisa tarafa hivi na mtendaji wa kata. Kama hawajaanza uniambie. OCD yupo? Hamna nani polisi kata? Nitafutieni huku napopita, nitafutieni askari. Siwezi kutembea peke yangu. Nimeshaona dalili za kuondoka na watu.